Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Leo tunasoma Suratu Nasri. Hii iliteremka Madina, ina aya tatu, ni sura ya 110 kwa mpangilio wa msahafu. Suratu Nasri wa hiya tatahaddathu an fathi Makka. Sura hii iliyoteremshwa Madina inazungumzia suala la fathu Makka, na tukisema fathu maana yake ni ufunguzi au ukombozi au kuchukuliwa kwa mji fulani ukaingizwa kwenye himaya ya Uislamu. Na hizi futuhati zilikuwa ni nyingi, lakini kubwa yao ni hii fathu Makka. Kama tunavyofahamu, Mtume alianza kulingania dini Maka, ndipo kwao alipozaliwa, na kafanya kazi kwa muda wa miaka 13 chini ya upinzani mkali. Hakuwa na nguvu kwa kipindi chote hicho. Nguvu ilikuwa ni kwa watawala washirikina, jamaa zake wa Kikureshi. Nguvu ya utawala wa pale ilipelekea yeye Mtume ahame pamoja na waumini waliokuwa wanakubaliana naye, wakahamia Madina. Madina ndo Allah akawaandalia nguvu ya kiutawala. Kwa hiyo kimsingi dola ya Kiislamu imeanzia Madina, lakini uadui uliokuwepo Maka, viongozi wake waliona hawatokuwa salama wakimuacha Muhammad akajiimarishe kwenye mji mwingine, ingawaje keshawaachia mji wao wa Maka, lakini walifikiria maudhi mengi walomfanyia kwa muda wa miaka 11 au zaidi, yeye na wafuasi wake. Hawa watu tukiwapa gepu wakajiandaa kule, lazima watakuwa na moyo wa kuja kulipiza kisasi. Kwa hiyo walikuwa wanapanga hujuma, wakamhujumu huko huko Madina kabla hajastawi, hajajiimarisha. Kwa dhamira kama hii ya watu wa Maka ambao walikuwa wanatafuta msaada na makabila mengine ya Kiarabu ambayo na yenyewe yalikuwa ni kama mataifa, maana uongozi kwa wakati ule ulikuwa ni kwa makabila kabila fulani. Halafu walikuwa na utamaduni wa kutia mkataba ya itifaki kwamba sisi kabila yetu na kabila yenu tutengeneze umoja ambao tushirikiane kwa shida na raha. Tukipigwa na maadui zetu muwe tayari kutupa msaada, mkipigwa na maadui zenu tutakuwa tayari kukupeni msaada. Kulikuwa na makubaliano kama hayo ya kimataifa kwa mujibu wa koo, kabila, maeneo ya territory mbalimbali za Kiarabu. Kwa hivyo nguvu ya hawa maadui ilikuwa kubwa, kwa sababu walikuwa wanatafuta watu wa kuunga mkono.
Na adui yao alikuwa ni mmoja, huyu bwana ambaye kwa mtazamo wao kaleta dini mpya. Kwa hiyo walikuwa wanawafikiana, tukimuachia madhara yatakuja kwetu sote, kwa hiyo kwa hili tutashirikiana, tumdhibiti huyu mtu. Kwa hiyo Mtume alikuwa ana maadui tangu yuko Maka, wakiwemo ndugu zake, kama tulivyoona picha ya sura tuliyomaliza. Ndugu kabisa wa familia walikuwa ni maadui zake, mpaka kahama Maka, kawaachia mji, kahamia Madina, bado hawa watu wanasema tusimwachie, kwa sababu akipata nguvu itakuwa ni tatizo kwa bara ya Arabu nzima hii. Na fikra hii waliokuwa nayo hawa Makureshi haikuwa kwao tu peke yake, ilikuwa ina uchochezi, kwa sababu hata watu wa mataifa makubwa yale ambayo kwa wakati ule ni super powers, watu wa Roma na watu wa Fursi. Roma na Fursi zilivyokuwa kwa wakati ule ni kama ilivyokuwa USA na USSR kwa hii karne yetu ya 19 na 20. Ni kambi mbili kubwa zilizoimiliki dunia. Kwa hiyo na wale pia walikuwa wanaona tishio la huyu mtu anayejiita mtume, akishinda watu wake hapa, hii fikra yake ataitangaza na huku kwetu, na sisi tutakuwa tuko hatarini. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanatoa michango yao ya hali na mali kwa hawa watu wamdhibiti jamaa yao mapema. Kwa hiyo mtume na watu wake hawakuwa salama, hawakuwa na amani. Walipofika Madina, ndo maana zikaja zile aya za kuwaruhusu wapigane. Kwa kupigana ndo wanaweza wakajilinda na wakailinda dini waliopewa, ambayo ndiyo mafanikio yao ya duniani na akhera. Na pia kwa kupigana ndo watajijengea heshima kama ni jamii ya watu ambao wanajiweza, wanajiongoza wenyewe. Waliamrishwa wapigane kwa aya iliyokuja, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Imetoka idhini kwa Allah, wameruhusiwa wale ambao kwa muda mrefu wananyanyaswa, wanapigwa, wameruhusiwa sasa hivi wapigane. Maana kwa muda wote takriban miaka 13 Waislamu hasa wale wenye jadhba walikuwa wanaomba kwa Mtume ruhusa, tutateswa mpaka lini? Tunauawa, turuhusu tulipize kisasi. Walikuwa wanaambiwa kufu aidiakum wa aqimu sala, zuieni mikono yenu msijibu, subirini kwa yote yanayowafika nyinyi, simamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka. Swala ni mahusiano mazuri kati ya viumbe na muumba wao, na zaka ni muamala unaotengeneza ustawi wa jamii. Mzunguko wa pesa uwe unawanufaisha wenye kipato kikubwa na wenye kipato kidogo, maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa muda mrefu Maka walikuwa wanaenda hivyo, hakukuja kule suala la faradhi yoyote ya ibada. Watu walikuwa wanafundishwa tauhidi, kumfahamu muumba wao na aya mbalimbali za subira, kupewa moyo kwamba mnachokipata leo mtalipwa na mambo kama hayo. Madina, baada ya kuhamia Madina na wakaonekana wako katika sura kama sasa wameanzisha dola, hii dola sasa ndo ikawa tishio, ikawa inahujumiwa kwa ndani na nje. Ndani ya Uislamu kulikuwa kuna watu ndo wale wanaoitwa wanafiki, wanatumiwa na maadui wa nje kupiga vita Uislamu na huyu mtume aliyekuja kuutangaza Uislamu. Kwa hiyo alipambana Mtume sallallahu alaihi wasallama na maadui zake pale ndani ya Madina mpaka alipopata amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa afanye katika juhudi zake za ulinzi kuilinda dola yake, apunguze nguvu za hawa maadui wa karibu, kama alivyoambiwa, ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, kwenye sura ya 9. Enyi waumini, piganeni na hawa maadui wa jirani zenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qatilu alladhina yalunakum minal kufari, Piganeni na hawa watu ambao wako jirani zenu katika makafiri, maana adui wa karibu anaweza akakufanya usiwe salama, kwa sababu huyu ndo atatumiwa na adui wa mbali. Kwa hiyo tengenezeni amani na salama ya maisha yenu kwa kupunguza hawa maadui wa hapa karibu. Waliyajidu fikum ghilza, tena mjipange wakukuteni mko imara, yani muwe na nguvu ya kujilinda. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, na mtambue Allah siku zote yuko pamoja na watu wacha Mungu. Kwa hiyo kuweni katika ucha Mungu, Allah atakupeni msaada, atakupeni ushindi, atakusaidieni kwenye mahitaji yenu mbalimbali ya kidunia na ya akhera pia. Kwa hiyo ulifika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwapunguza maadui wa karibu na Madina, na kawapunguza vipi? Kawapunguza kwa sababu alifanya correspondence kistaarabu, alikuwa anawaandikia viongozi mbalimbali barua. Wakati yuko Madina alifanya ile miamala ya kimataifa, kaandikiana na watawala na viongozi mbalimbali kwa amani kabisa, na wengine kafunga nao mikataba, makubaliano ya amani kabisa. Sasa anayevunja mkataba hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya vita. Kwa hiyo alikuwa anapigana vita na makabila yale makorofi ya jirani. Kabila analolishinda linakuwa ni sehemu ya himaya yake. Kwa hiyo mipaka ya dola ya Kiislamu kuanzia Madina ikawa inapanuka, inapanuka, inapanuka kwa njia hiyo. Akawapunguza walio jirani na Madina, halafu akaandaa jeshi la watu 10,000 kwenda kuivamia Maka. Maana Maka ndiko kulikuwa kuna sukwa mambo mengi. Maka walikuwa wana uwezo mpaka wa kufanya makubaliano na maadui wa mtume walio ndani ya Madina, kama yale makabila ya Kiyahudi, Banu Quraidha, Banu Nadhiri na wengineo, Banu Qainuqa. Mayahudi ni watu wa khiana, pamoja na kwamba walikuwa wana makubaliano ya amani na mtume, waienzi Madina kama nchi yao wote, na hakuwalazimisha kusilimu. Yote haya kusaidia. Walikuwa Mayahudi wa Madina wanafanya khiana na wakafanya makubaliano na watu wa Maka, Makureishi na kabila nyingine zilizokuwa na nguvu zenye watu wengi, wakaunda majeshi ya pamoja kuidhuru Madina. Na mtume alikuwa ana watu wataalamu, majasusi, wapelelezi wake wanafuatilia hizi taarifa kwa karibu. Wakikuta kuna mpango wa kuihujumu Madina, wanampelekea taarifa mtume, na mtume anachukua tahadhari kwa kupigana kupunguza maafa ya huo uadui mapema. Kwa hiyo Madina ilipewa agizo, yani mtume ndo kiongozi wa Madina, alipewa agizo aivamie Maka. Maka ikavamiwa na jeshi la watu 10,000 kutoka Madina, na hawakuwa na taarifa ya uvamizi huo. Alipoimudu mtume Maka, ikawa kwa asilimia kubwa usalama wa Madina, usalama wa Waislamu na Uislamu ulikuwa uko vizuri. Watawala wa Maka wengi wakasilimu baada ya nchi yao kudhibitiwa, na wengineo mtume akawa hukumu wauawe wale waliokuwa na uadui mkubwa zaidi. Wengine akawaambia ondokeni mbele yangu, mko huru. Maana baada ya kuidhibiti Maka, mtume aliwauliza watu wa Maka wakiwepo viongozi wao, munahisi nyinyi watu wa Maka leo nitakufanyeni nini? Wakasema, wewe ni ndugu yetu, ndugu mwema kabisa, mtoto wa ndugu mwema, tunategemea kwako kheri tu. Ndo mtume alipowaambia idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni na mambo yenu, sina kisasi na nyinyi, mko huru. Lakini Maka ikawa iko chini ya uongozi wa Uislamu na mtume ndo kiongozi wa Maka na Madina kwa ujumla. Sasa kabla ya hili tokeo la kuvamiwa hiyo Maka, ndo ziliteremka hizi aya tatu kule Madina, zinatabiri hilo tukio lenyewe. Allah alimwambia mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kwa muhtasari, tafsiri ya hizo aya ni hivi: idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Allah. Nusra ni ushindi, yani mtakapopewa nyinyi Waislamu ushindi dhidi ya maadui zenu kwa mji wa Maka. Waraaita nnasa, na weye Mtume ukawaona watu, yani wakati huo utawaona watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanakuja kuingia kwenye dini ya Allah, bimaana wanasilimu, afuwaja, makundi kwa makundi, yani linakuja kabila zima linatuma wawakilishi wao kwa Mtume, wanautambua uongozi wake na wanajisalimisha kwake. Tumekubali wewe ni mtume na sisi tumesilimu. Haji mtu mmoja mmoja kwa kutoroka, wanakuja watu kwa itifaki, kabila nzima, nchi nzima, au familia nzima, makundi kwa makundi, wanakuja kukubali Muhammad ni mtume wa Mungu na wao wamesilimu. Kwa hiyo Maka tu ikianguka, anatabiriwa Mtume, kitendo hichi utaona kinafanyika, watu watakuja wenyewe kukukubali, kukubai, kusilimu, wewe ndo uwe kiongozi wao. Likitokea jambo hilo, fasabbih bihamdi rabbika, utatakiwa ukithirishe sana tasbihi. Lete tasbihi, umsabihi na kumuhimidia Mola wako, wastaghfirhu, na umuombe msamaha. Idha jaa nasrullahi, bimaana ikija nusura ya Allah, walfathu, na kufunguliwa kwenu mji wa Maka, ukawa uko chini ya himaya yenu, weye ukawa ndo kiongozi unaitawala Maka. Likitokea hilo jambo, waraaita nnasa, na utawaona hapo watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanaingia kwenye dini ya Allah wenyewe kwa hiari zao, afuwaja, tena makundi kwa makundi, sio mtu mmoja mmoja. Yule anayekuja akakimbia kwao kwa kujificha, anakuja kusilimu kwa siri, hapana. Watakuja wenyewe kwa makundi, watakuwa wameshajikinaisha, washaridhika, huyu ni mtume kweli, katumwa na Mungu wake, na sisi tumemkubali, tunamfuata. Ukiona yanafanyika hayo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, zidisha tasbihi, umuhimidie Mola wako na umuombe msamaha. Innahu, hakika yeye Allah, kana tawwaba, ni mwenye kukubali toba za waja wake. Kwa hiyo maelezo kwa ufupi, Suratu Nasri madaniyatun. Suratu Nasri hii ni sura iliteremshwa Madina. Wa hiya tatahaddathu an fathi Makka, inazungumzia suala la kufunguliwa mji wa Maka ukaingizwa kwenye himaya ya Uislamu. Alladhi, tukio hili la fathu Maka ni tukio ambalo azza bihi almuslimuna, Waislamu ndo walipata nguvu zaidi, walijikita, dola yao ikawa imepata nguvu na salama na amani yao ikawa iko kubwa kwa kiwango cha juu. Wantashara alislamu, na kwa tukio la fathu Maka Uislamu ulienea kwa kasi kwenye makabila na maeneo ya Arabuni pote, bali hata nje ya mipaka ya Arabuni. Maka tu iliposhindwa, ambayo ndo iliudhibiti Uislamu kwa muda mrefu, basi Uislamu ulienea kwa kasi ukaenda kwenye maeneo mengine ya nje ya Jaziratul Arab. Wantashara alislamu, ulitawanyika au ulisambaa Uislamu fil jazirati alarabia, kwenye eneo la bara Arabu. Watakallamat adhfara shirki, yakang'oka yale makucha ya ushirikina wa dhalali na upotovu. Maka tu iliposhindwa mambo yalibadilika kwa kiwango cha juu sana. Wa bihadha alfathi almubini, na kwa sababu ya ufunguzi huu wa wazi, kutekwa kwa Maka ikaingizwa kwenye dola ya Kiislamu, dakhala nnasu fi dini llahi, ilikuwa ndiyo sababu na chachu ya watu kusilimu na wakaingia kwenye dini ya Allah, kwa sababu watu walikuwa wanaona haki inayohubiriwa, wanajua masanamu si miungu, wanajua anachosema huyu Muhammad ni kweli.
Lakini dola zao au tawala zao zilikuwa zinawabana. Mtu anaogopa tu kuikubali hii haki kwa usalama wake mwenyewe, usalama wa mali yake, usalama wa watu wake. Si unaona serikali ikisema tunapiga marufuku adhana zisikike msikitini, mtafunga wenyewe amplifier zenu hizi. Nguvu ikitumika, watu wanapenda maisha, inabidi watii bila shuruti. Hili halitakiwi. Kwa hiyo kwa kiwango kilichokuwa kinatumika cha nguvu na mateso, mtu asije akaonekana kumkubali Muhammad kuingia kwenye Uislamu. Wengi walikuwa wanajua kinachohubiriwa ni haki, lakini tawala zao zilikuwa zimewabana, wanaogopea usalama wao wa nafsi zao na mali zao. Lakini wale waliokuwa wanatumia nguvu kuwabana watu wasisilimu, waliposhindwa, watu wakawa huru sasa kufanya maamuzi, wakaingia kwenye dini makundi kwa makundi. Kwa hiyo kutekwa kwa Maka ilikuwa ndiyo sababu ya watu kwa wingi kusilimu na kuingia kwenye dini ya Allah. Walikuwa wanakataa kuingia kwa sababu ya nguvu iliyokuwa inatumika, wanaogopea maisha yao. Wadhmahalat millatul asnami, kupigwa au kutekwa kwa mji wa Maka ilitoweka ile ibada au dini au mila ya kuabudia masanamu. Watu huko kwenye maeneo mengine wote wakaachana na masanamu yao kwa ridhaa zao wenyewe. Wakana liikhbaru bifathi Makka, na ilikuwa hii ni kama taarifa, imetolewa taarifa ya kushindwa kwa mji wa Maka kabla wuquihi, kabla ya jambo lenyewe kutokea. Maana imeshuka hii aya, hizi sura, hiyo fathu Maka haijatokea bado. Kwa hiyo mtume anaambiwa kuna jambo litatokea, na likitokea utaona hichi na hichi na hichi. Ukiona hivyo fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo taarifa ya kwamba Maka itaingia kwenye mikono ya Uislamu ilitolewa, Allah alimpa mtume wake kabla ya Maka yenyewe kuingia kwenye mikono ya Waislamu. Kitendo hichi cha kutolewa taarifa ya kushindwa kwa Maka kabla ya Maka yenyewe kushindwa, min adhhari dalail, ni katika dalili za wazi kabisa, ala sidqi nubuwatihi alayhi salatu wasalam, zinazoonyesha ukweli wa utume wake. Yote mtume aliokuwa anayatabiri kabla hayajatokea yakawa yanatokea kama alivyoyatabiri, ni kuonyesha kwamba ni mkweli anachokisema, kaagizwa kutoka kwa hala kwenye uhakika. Kwa hiyo kayasema maneno haya, kazisoma hizi aya kabla ya hilo tukio halijatokea, halafu likatokea kweli, kama ambavyo mambo mengi huko nyuma mtume alikuwa anayatolea taarifa kabla hayajatokea, halafu yanatokea kweli. Ni kuonyesha kwamba huyu kweli ni mtume wa Mungu, anayoyasema hayasemi kwa matamanio yake. Tafsiri ya hizi aya au tafsiri ya hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Allah na kufungwa au kushindwa kwa utawala wa Maka, na Maka ikaingia kwenye uongozi wa Kiislamu chini ya Mtume. Alkhitabu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Haya maneno ya aya ya kwanza Allah anamwambia mtume wake. Anayeambiwa haya maneno ni mtume, lakini mtume hayupo sasa hivi. Kila alichoambiwa mtume aliambiwa kwa niaba ya umati wake. Kwa hiyo aya ndo hii mpaka leo tunaisoma, lakini hilo tukio limeshapita zamani. Pale ilipokuwa freshi inashuka hii aya, mtume ambaye ndo kiongozi wa umma huu alikuwa anapewa taarifa ya jambo litakalokuja hapo mbele. Idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Allah, utakapopewa wewe ushindi na Allah. Imana aya hii Allah anamwambia mtume wake, yudhakiruhu rabbuhu, Mola wake ndo alikuwa anamfahamisha huyu mtume wake, binni'mati walfadli alaihi, kwamba kuna neema na fadhila aliyomwandalia mtume wake, wa ala sairi lmuminin, na fadhila na neema hii itakuwa ni kwa ajili ya waumini wote, watu waliomkubali huyu mtume wameandaliwa neema hii. Walmaana, na maana ya hii aya, idha nasaraka Allahu ya Muhammadun ala a'daika, ewe Muhammad, Mola wako atakapokupa ushindi juu ya hawa maadui zako hawa ambao ni jamaa zake, wazee wake, familia yake, Makureishi wa Maka. Atakapokupa ushindi Mola wako dhidi ya hawa maadui zako hawa, wafataha alaika Makkata, akakufungulia hii nchi au hili jimbo la Maka likawa liko kwenye milki yako, chini ya uongozi wako. Mola wako atakapokupa ushindi dhidi ya maadui zako na hii nchi yao akakupa wewe ikawa kwenye uongozi wako, ambayo Maka kwa jina jingine inaitwa Ummul Qura, ndo senta ya dunia. Ummu imeitwa ummu kama ni mama, Ummul Qura. Qura ni jamu ya neno qarya, qarya ni nchi. Kwa hiyo Ummul Qura hii ndo makao makuu ya nchi zote za dunia. Waman haulaha, na miji mingine isiyokuwa huu, kama ilivyo kwenye aya ya 7 ya Suratu Shura. Allah amesema, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabia, hivi ndivyo tulivyoamua tumekupa wewe Muhammad wahai wa hii Qur'ani, imekuja kwa lugha yako ya Kiarabu, kwa sababu mtume ni Mwarabu, kazaliwa kwenye eneo la Waarabu, wanaongea Kiarabu, akapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, na ndiyo sunna ya Allah kama alivyosema kwenye sura ya 14 aya ya 4. Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote tangu umeanza ulimwengu wa wanadamu na wapelekea mitume, na mtume huwa ni kiongozi aliyeteuliwa na Allah kuwaongoza watu wake kwa muongozo anaotaka Allah aliyemtuma. Kwa hiyo anasema mtume yoyote niliyemtuma sijamtuma kwa lugha nyingine, ila humtuma kwa lugha ya pale kwao alipozaliwa, lugha ya watu wake aliyokuwa nao. Wama arsalna min rasulin, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma, illa bilisani qaumihi, isipokuwa humtuma nikampa ujumbe wangu kwa lugha wanayoongea watu wake pale alipozaliwa. Liyubayina lahum, ili kile nilichomtuma awafikishie wamfahamu kwa lugha wanayoielewa. Kwa hiyo mtume Mwarabu kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Mtume katika mitume wa Kiyahudi wamepewa vitabu vyao kwa lugha za Kiyahudi. Na hao mitume waliokuja kwa Banu Israili nao, Banu Israili ingawaje ni Wayahudi, wanaongea Kiyahudi, lakini wana tofauti ya makabila yao na lugha zao. Kitabu alichopewa Musa kapewa kwa lugha yake ya watu wake kwenye kabila lake, ingawaje ni wana wa Israeli, lakini wana lugha nyingi. Alichopewa Isa nacho kapewa kwa lugha ya kabila yake, ili wale watu wake wa karibu wawe ndio wa kumfahamu mwanzo vizuri ujumbe aliokuja nao. Ndio maana yake linubayina lahum au liyubayina lahum, tunampa kitabu kwa lugha ya watu wake awafahamishe vizuri kile tulichokusudia wakifahamu. Kwa hiyo na huyu kazaliwa pale Arabuni, wanazungumza Kiswahili, wanazungumza lugha ya Kiarabu cha Kikureishi, Kiarabu fasaha. Wakapewa mtu anayejua hiyo lugha, kitabu chake kikaja kwa lugha yake, ujumbe uliotakiwa ufike kwa watu wale ndo wawe walimu wa kwanza wa ufahamu. Fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Baada ya kuletwa kitabu wakafahamishwa watu kwa lugha yao, tena Allah huwa akawaacha watu kwenye khiari. Anayetaka kuongoka ataongoka, kwa sababu kitu kiko clear.
Na anayetaka kupotoka atapotoka, huwa ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo Allah huwa anamkubalia kuongoka anayetaka mwenyewe kuongoka, kwa sababu ujumbe kaufahamu, na humwacha apotoke aliyetaka mwenyewe kupotoka, anapotoka wakati keshafahamu ujumbe. Sasa kapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, auhaina ilaika Qur'anan arabia, tumekupa ewe mtume wahai wetu kitabu kitakachosomwa kwa lugha ya Kiarabu. Litundhira umma alqura wa man haulaha, utumie ujumbe wa kitabu hichi uwaonye jamaa zako wa hapa Maka, Ummul Qura, mama wa miji yote duniani. Wa man haulaha, usiishie hapa tu Maka, ujumbe huu tunataka utambae na miji mingine duniani kote, maana yeye katumwa kwa dunia nzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Muhammad ila tumekusudia wewe iwe ni rehema yetu dunia nzima. Kwa hiyo litundhira ummal qura, uwaonye kwa kitabu hichi watu wa hapa kwenu Ummul Qura, waman haulaha, uwaonye na wengine walio miji ya mbali. Na sisi ndo tunakisoma tunapata hayo maonyo ya kitabu hicho. Anayetaka huthamini, asiyetaka yuko huru, ana hiari yake, atakataa. Watundhira yaumal jam'i, lengo jingine la kukutuma tunataka uwaonye watu wajiandae, wajitayarishe na siku ya mkusanyiko, siku ambayo nitawakusanya wote mahala pamoja, uwanja mmoja. Wape onyo mapema kwamba hiyo siku ipo, nitafanya mkutano nao wote. Watundhira yaumal jam'i, uwaonye watu na siku ya mkutano mkuu, siku tutapokutana pamoja. La raiba fihi, jambo hilo halina shaka. Wakiamini lipo, wasipoamini lipo. Wakijiandaa hilo jambo lipo, wasipojiandaa hilo jambo lipo. Waonye mapema. Mkusanyiko huo utazaa mambo mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Baada ya mkusanyiko huo mkuu, kuna kundi likiondoka hapo linaenda peponi. Performance yao itakuwa imekubaliwa, wamefanya vizuri. Allah atujalie sisi tuwe ni miongoni mwao. Na kuna kundi katika hao wataotoka kwenye mkutano huo mkuu wataenda motoni, kwamba performance yao ni mbaya, lile waliloletewa duniani hawakulifahamu, hawakwenda kwenye makusudio, wameharibu. Kwa hiyo Ummul Qura ni Maka, waman haulaha ni miji mingine dunia nzima. Kwa hiyo mtume aliyepewa kitabu kikakusudiwa kifikishwe ulimwengu mzima, watu wafahamu, waonywe na hiyo siku ya kurudi kwenye mkutaniko mkuu. Mtume wenyewe kafanya hiyo kazi mpaka na sisi watu wa mashariki ya Afrika ujumbe huo umetufikia, ndo tunapitia hivi baadhi ya aya zake. Kwa hiyo idha jaa nasrullahi wal fathu, anaambiwa mtume, idha nasaraka Allahu ya Muhammad, atakapokupa nusura Allah Mola wako ewe Muhammad, ala a'daika, ukawashinda hawa maadui zako waliokukandamiza, waliokutesa wewe na watu wako. Wafataha alaika makkata ummal qura, na itakapofika wakati Allah akakufungulia huu mji wa Maka ambao ni mama wa miji yote, senta hii muhimu ikawa chini ya uongozi wako. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, al-ikhbaru bifathi Maka, taarifa ya kufunguliwa kwa mji wa Maka ukatoka kwenye mikono ya washirikina na ukaingia mji wa Maka kwenye uongozi wa mtume. Kabla wuquihi, kabla ya tukio hilo kutokea, ikhbarun bilghaibi, hii ni habari ya mambo ya ghaibu, na waumini wote sifa yao ni alladhina yu'minuna bilghaibi. Hili ni katika mambo ya ghaibu, maana hilo jambo lenyewe halijatokea, linazungumzwa. Waumini wacha Mungu walikuwa wanayakini hili alilolisema mtume lipo, litatendeka. Wengine wakasema anajidanganya tu, anajipa moyo, hataishinda wapi Maka. Kwa hiyo hili ni katika matukio ya habari za ghaibu, habari ambazo haziwezi kuthibitishwa Na hawasi za kibinadamu, wakati jambo lenyewe halijaonekanwa kutokea bado. Fahuwa min ilami nubuwa, hili ni katika jambo linalofahamisha, ni ishara mojawapo ya kuonyesha ukweli wa mtume huyu. Madai yake kwa yeye ni mtume katumwa na analetewa wahai ni kweli, yalithibitishwa kwa vitu kama hivi. Wanasema wanawachuoni, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusura ya Allah na kufunguliwa mji wa Maka ukaumiliki, ni jambo ambalo halijatokea, anaambiwa waumini waliamini hii ni bishara, hili jambo litakuwa kweli, wakajipanga wakajiandaa, wanalisubiri. Aya ya pili anasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, mji wa Maka ukiwa chini ya mikono yako, ukawa umeimiliki wewe Maka, utawaona watu sasa wanakuja kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, yani watakuja wenyewe kwa makundi kusilimu, watajisalimisha na watakukubali wewe kuwa ndio kiongozi wao. Ukishaipata Maka tu mambo yatakuwa sahali mepesi, na watu pia watashusha pumzi, ule ukandamizaji wa muda mrefu utakuwa umefikia mwisho wake. Waraaita nnasa, na utawaona watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanaingia kwenye dini ya Allah, afwaja, makundi kwa makundi. Yani waraaita alaraba, utawaona Waarabu, watu wa eneo la Arabuni pale, yadkhuluna fil islami jamaatin jamaatin, wanakuja kujiunga na Uislamu makundi kwa makundi, sio mtu mmoja mmoja tena. Min ghairi harbin, watakuja wenyewe bila ya vita, bila ya kusukumwa, wenyewe watakuja wasilimu. Min ghairi harbin wala qitalin, pasi na mapambano wala vita, watakuja wenyewe waingie kwenye Uislamu. Wadhalika baada fathi Makka, tukio hili lililosimuliwa kabla halijatokea lilitokea baada ya Maka kuingia kwenye mikono ya Uislamu. Sarat al-arabu tati min aqtari al-ardi, Waarabu na makabila yao walikuwa wanakuja pale Maka kutoka sehemu mbalimbali za ardhi ya eneo la Arabuni. Tai'atan, wanakuja kwa utiifu wenyewe, kwa ridhaa zao, kwa hiari yao. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathiri anasema inna ahya al-arab, maeneo yale ya bara Arabu, kana tantadhiru fatha Makka, yalikuwa yanasubiri. Watu wa maeneo ya Arabuni walikuwa wanasubiri Maka ianguke. Wanajua kinachohubiriwa na kinachopingwa ni kweli, lakini wakaona sasa hivi hatuwezi kufanya maamuzi ya haraka haraka, shari itakuwa kubwa, tusubiri. Huyu bwana Muhammad anatangaza yeye ni mtume wa Mungu, anawaonya watu na siku ya mwisho, anawaambia ibada ya masanamu ni ushirikina, wa kustahiki ibada ni Mola aliyeumba mbingu na nchi. Ni mambo yanaingia akilini, lakini jamaa zake mwenyewe, wazee wake mwenyewe wanamwambia muongo, si mtume yeye, kakufuru miungu wa wazee wake, wanampinga. Sasa hii mechi sisi hatuiwezi. Wale Waarabu walikuwa wanasubiri, wasema hii mechi kubwa, huyu anajitangaza vingine, ndugu zake mwenyewe wanampinga na nguvu kubwa inatumika. Kwa hiyo watu wengi, kabila ndogo ndogo zile zilizokuwa dhaifu, pamoja na watu binafsi waliokuwa wana akili zao timamu, walisema hebu tufanye subira kidogo, kama huyu ni kweli mtume wa Mungu atashinda tu siku moja, akishinda tunamuunga mkono, na kama ni mzushi kama wanavyodai watu wake hawezi kufanikiwa, watamudu watu wake, tutapumzika na hii mivutano isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo walikuwa watu wengi wanasubiri ushahidi kamili. Kwa hiyo maeneo ya Arabuni kana tantadhiru fatha Makka, yalikuwa yanasubiri Maka ianguke, ule utawala wa Maka uanguke. Yani kama huyu ni mtume wa Mungu ataiangusha hii serikali ya Maka.
Atauondoa huu uongozi uliopo hivi sasa ambao unatumia nguvu nyingi kupita kiasi ambazo hata hazikuhitajika. Kwa hiyo walikuwa wanalisubiri hilo tukio. Yaquluna, walikuwa wanasema hawa Waarabu, in dhahara ala qaumihi fahuwa nabiyun, huyu bwana kama atawashinda watu wake atakuwa mtume kweli. Wanasubiri hilo jambo. In dhahara ala qaumihi, kama atawashinda watu wake akiwaangusha hawa, fahuwa nabiyun, atakuwa ni mtume kweli wa Mungu. Maana si jambo la kitoto. Mtu kaanza peke yake, hana hata bodyguard, hana chochote, anahubiri tu malinganizi yake kwa mdomo. Watu wana majeshi, wana silaha, wana mali, wana kila kitu, wanamwambia we muongo, hatukuamini. Wengine wakakaa pembeni wasema tusubiri hii mechi itaishaje, nani ataibuka mshindi? Atakaibuka mshindi ndo tutamshangilia. Kwa hiyo Waarabu wengi walikuwa wanamsubiri Muhammad awashinde watu wake, na walikuwa wanasema in dhahara ala qaumihi fahuwa nabiyun, kama atawashinda hawa watu wake bila shaka atakuwa ni mtume kweli. Falamma fataha Allahu alaihi makkata, baada ya Allah kumpa mji wa Maka mtume wake, dakhalu fi dini llahi afwaja, watu walifanya maamuzi ya haraka haraka, wakajiunga na mtume, wakaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, wakajiridhisha huyu ni mtume wa Mungu kweli. Upinzani uliokuwa mbele yake mkubwa, hali yake binafsi alioanza nayo ilikuwa dhaifu, lakini mpaka ka gain momentum akaangusha dola hii, huyu ni mtume wa Mungu kweli, ana msaada wa Mungu. Watu wakasilimu. Falam tamdhi sanatani, baada ya fathu Maka haikupita hata miaka miwili, baada ya Maka tu kuanguka. Falam tamdhi sanatani, haikupita hata miaka miwili, hata stawthaqat jaziratul arabi imanan, bara Arabu yote ikawa ni ya Waislamu. Maana ilikuwa yote ni ya washirikina, wana miungu yao ya jadi, masanamu. Baada ya miaka miwili tu kuangushwa Maka, watu wakatupilia mbali ibada ya masanamu na wakawa Waislamu waumini wa Mungu mmoja. Kwa hiyo dini ya Arabuni ikawa ni Uislamu. Walam yabqa fi sairi qabaili al-arabi, hapakubakia katika makabila mengine ya Waarabu, sio Maka na Madina tu, makabila yote ya Waarabu, hapakubakia katika kabila nyingine za Waarabu illa mudhhiru lilislami, kabila zote kubwa kubwa zenye watu wengi na ndogo zenye watu wachache, zote zilikubali Uislamu, zikaudhihirisha Uislamu wao kwa vitendo. Naonyesha walikuwa wanakandamizwa tu, na wao wakawa wana nidhamu ya woga. Walipopata msaada huo, basi wakawa hawana woga tena, wakakubali ukweli na wakawa ni Waislamu. Sasa taarifa imemalizia kwenye aya ya 3. Allah akamwambia mtume wake, ukiona mambo hayo yamefanyika, Maka iko kwenye mkono wako, unaiongoza wewe, watu nje ya Maka sasa wameukubali Uislamu. Ukiona hayo yanafanyika, fasabbih bihamdi rabbika, kazi yako sasa itakuwa ukithirishe sana tasbihi kila wakati, umsabihi Allah na kumuhimidia. Tasbihi ni kusema subhanallah, Allah ametakasika, na tahmidi ni kusema alhamdulillah, Allah ndiye mwenye kustahiki sifa njema zote. Kwa hiyo kithirisha sana tasbihi na tahmidi ukiona sasa Uislamu umekubalika. Yani maana yake fasabbih rabbaka wa'azimhu, msabihi sana Mola wako Maka ikishindwa, na umtukuze sana Mola wako. Multabisan bihamdihi, tasbihi hiyo uiambatishe na kumuhimidia, yani kumpa sifa zake anazostahiki. Ala hadhihi ni'am, kwa neema hizi alizokuneemesha. Hizi ni neema kubwa za Mola wako. Washkurhu, na umshukuru Mola wako, ala ma aulaka, kwa kile ambacho kakupa feva wewe, kakutukuza kwacho, kakupa thamani ya juu, minan nasri, kwa kukupa ushindi dhidi ya maadui zako waliokuwa wana nguvu. Kitu alichokupa wewe feva Minan nasri ala al-a'dai, kakupa ushindi juu ya maadui zako, wamekusumbua kwa muda mrefu, lakini utapumua baadaye. Wa fathul biladi, na pia Allah atakupa ufunguzi wa miji mingine, itakuwa imesilimu yenyewe bila ya nguvu, haitokusumbua tena. Waislamu al-ibadi, na watu wenyewe wataukubali Uislamu kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo utapata ushindi dhidi ya maadui waliokukwaza. Halafu Allah atakufungulia na miji mingine itakuja chini yako yenyewe ikupe mkono wa baya wa kukubali wewe ni kiongozi wao. Waislamu al-ibadi, na waja wa Allah wenyewe wataslimu, hawatokuwa na mashaka na wewe. Maka tu ikianguka, mambo yote huko nje yatakuwa ni mepesi, yatafunguka. Wastaghfiruhu, kwa hiyo umsabihi na kumuhimidia Mola wako kwa neema hii. Na mwisho wastaghfiruhu, ukithirishe sana kumuomba Allah msamaha. Istighfari ni maneno unaosema astaghfirullah, na muomba Allah msamaha. Kithirisha sana tasbih, tahmid na istighfari ukiona mambo yameshakuwa mepesi, kama kwamba unaendea kurelax sasa, shida, mashaka, vita itakuwa vimeisha. Yani maana yake ujumbe ulioko hapo, utlub minhu almaghfirata, iyo wastaghfiruhu, utlub min Allahi almaghfira, omba msamaha kwa Mola wako. Kithirisha sana maneno ya kumuomba msamaha Mola wako. Unaweza ukajiuliza kwa kosa gani alilofanya? Hana kosa. Hata na wewe, hata kama hujafanya kosa, jione hujafanya kosa, lakini kule kumuomba Allah msamaha ni kuonyesha upungufu wako kwamba wewe ni dhaifu na Allah ndo mkamilifu. Ni ibada miongoni mwa ibada na ni dhikri miongoni mwa adhkari za kumdhikri Allah. Usema astaghfirullah alazima alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Muombe msamaha kwa sababu hakuna kiumbe mkamilifu, wote tuna madhaifu, ukamilifu uko kwake Allah peke yake. Kwa hiyo hata mtume kaambiwa hivyo. Ukiona Maka imeshindwa na miji mingine inasilimu, inakuja kuingia kwenye Uislamu, watu kwa hiari zao wanakubali Uislamu, basi wewe lete tasbih, tahmid na istighfari. Hii istighfari utakayoomba laka waliqaumika, jiombee mwenyewe msamaha kwa weakness yoyote ambayo imetokea baina yako na Mola wako, na wewe kuomba kwako msamaha pia ni kwa niaba ya umati wako, unawaombea msamaha umati wako kwa weakness zao nao watazokuwa nazo, madhaifu yao. Omba wewe msamaha na uwaombee msamaha watu wafuasi wako. Na kuomba kwa mtume hakurejeshwi bure. Sote mtume anatupenda, anatuombea mazuri, kama ambavyo Allah aliyetuumba na mwenyewe anatupenda na anatutakia mazuri. Kwa hiyo analolifanya Allah kamuamrisha na mtume wake afanye vivyo hivyo. Innahu, hakika yeye Allah, kana tawwaba, ni tabia yake endelevu, anakubali toba za waja wake, hata wanaomfanyia maasi makubwa makubwa, wakitubu anawakubalia toba zao. Innahu, hakika yeye Allah, kana tawwaba, hajawachapo kuwa ni mwenye kukubali toba ya viumbe wake, hata kama wamefanya makosa ya aina gani, wakitubu anawakubalia toba zao. Innahu jalla wa ala, hakika ya Allah mwenye utukufu na ndiye mwenye cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Kathiru tauba, anakubali sana toba. Adhimu rahma liibadihi almu'minin, ana rehema kubwa kwa waja wake waumini. Waumini Allah anawarehemu sana, wasiokuwa waumini ndo wanaikataa wenyewe hiyo rehema, lakini Allah kwa waumini ni mwenye rehema sana. Hiyo ndo tafsiri ya hizo aya tatu za Suratu Nasri. Idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Allah, walfathu, na kushindwa kwa mji wa Maka ukaingia kwenye himaya ya Uislamu, waraaita nnasa, na ukiwaona watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanaingia kwenye dini ya Allah, Afwaja, makundi kwa makundi. Hiyo ni ishara ya kwamba lengo la kazi uliotumwa limefikia mwisho, ushakamilisha jukumu lako. Sasa kitakachobaki hapo, fasabbih bihamdi rabbika, lete tasbihi kwa kumuhimidia Mola wako, wastaghfirhu, na umuombe msamaha Mola wako, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah hajawacha kuwa ni mwenye kukubali toba kwa waja wake. Hadhihi sura alkarima, sura hii tukufu tunamalizia. Hadhihi suratu alkarimatu, sura hii tukufu, fiha na'yu nabii sallallahu alayhi wasallam, ujumbe uliomo ndani yake ni kama kuna ishara ya msiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kama bishara au tangazo au taarifa ya kwamba uhai wa Mtume umekwisha. Kaletwa kwa lengo maalum, keshafanya kazi kwenye lengo alilotumiwa, sasa finally anaendea kwenye kumalizia. Hasa kama kazi aliyopewa ishafika mwisho wake, keshamaliza kazi yake, hatakuwa na maisha tena ya kuendelea kuishi. Mmefahamu eh? Watu wengine wanasema hii ndo sura ya mwisho kushuka kwenye Qur'ani. Wengine wanasema hapana, aya za mwisho kushuka kwenye Qur'ani ziko kwenye Suratul Baqara, ile aya 181, aya 281 inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Wanasema hiyo ndo ya mwisho kabisa kushuka. Sasa wengine wanatofautisha, wanasema kushuka sura kamili kama sura hii ndo ilikuwa ya mwisho, ile ilikuwa ni aya tu. Lakini wengine wanasema hapana, aya ya mwisho iliyoshuka kwenye Qur'ani, baada ya hiyo hakujashuka aya nyingine, ni ile iliyoshuka katika Hijjatul Wadai, hija ya mwisho alohiji Mtume, aya iliyosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Wanasema ile ndo ilikuwa aya ya mwisho, kwamba leo nimekamilisha dini yenu, nimetimiza neema zangu zote nilizokupangieni hapa, leo zimetimia. Nitaridhika na nyinyi ikiwa mtaishi kwenye dini ya Uislamu. Nje ya Uislamu sina radhi na mtu. Kwa hiyo wewe unajiita Muislamu, unaishi Kiyahudi, huna radhi ya Mungu. Unajiita Muislamu, unaishi kwenye mila ya Kikristo, Allah hayuko radhi na wewe. Unajiita Muislamu, umejichagulia kuishi kisiasa, Allah hajaridhika na wewe. Anataka uwe Muislamu. Karidhika na wewe ikiwa Uislamu ndo mwenendo wako wa maisha, yani uishi Kiislamu. Ndo aya ya mwisho hiyo. Sasa wewe jitie pambani, usielewe kinachosemwa, fanya utakavyo, humshindi wala humkomoi mtu. It's a matter of your own choice, ni maamuzi yako mwenyewe tu. Kama huamini umeumbwa na huamini kuna siku utakutana na Muumba, kama huamini unatakiwa leo ndo ujitayarishe na hiyo siku, fanya utakavyo, vuruga tu, halazimishwi mtu, la ikraha fi dini. Lakini kwa mwenye kusoma aya akazielewa, anatakiwa azifanyie kazi, azipe haki yake. Kwa hiyo sura hii inatabiri kwamba Mtume aliletwa kwa lengo maalum, kaja hapa for the special mission, kazi yake ilikuwa inaenda mwishoni. Inatabiri kwamba akishamaliza jukumu lake hatoendelea tena kubaki. Ndio hiyo nai. Nai ni taarifa ya msiba. Walihadha, kwa sababu hiyo, tusama suratu tawdii, watu wengine wanaita ni sura ya kuagia. Wahina nazalat, ilipoteremshwa sura hii, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Aisha, Mtume alimwambia mkewe mama Aisha radhiallahu anha, ma arahu illa hudhuru ajali, nachokiona sasa mbele yangu si chengine ila naona muda wangu wa kuishi umeisha. Nachokiona hapa, message inayopatikana hapa, ma arahu, sioni zaidi ya kwamba ila hudhuru ajali, muda wangu, ajali yangu imeshafika, wakati wote kuanzia sasa mimi naondoka. Waqala Ibn Umar, Na bwana Abdullah ibn Umar, huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, ni sahaba naye vile vile. Ibn Umar naye amesema nazalat hadhihi suratu, iliteremka sura hii bimina, kwenye eneo la Mina. Mina ni Maka, mfahamiana. Ibn Umar anasema hii sura iliteremka Mina fi hijjati alwadai, kwenye ile hija ya mwisho aliyohiji Mtume. Baada ya hija hiyo mauti yake yakawa yako karibu. Thumma nazalat, halafu ikateremka tena alyawma akmaltu lakum dinakum. Baada ya sura hii kusomwa, kusomewa Mtume, halafu ndo ikashuka ile aya inayosema huko huko Maka Mina, ikashuka aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekamilisha dini yenu, yani Uislamu umekamilika, hautohitaji nyongeza wala kukopewa kitu, kuwazimiwa kitu, yani Uislamu wenyewe unajitosheleza, umekamilika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kama Mola wenu neema zangu kwenu waja wangu nimezikamilisha leo. Leo nimekukamilishieni kila neema, hamuhitaji kudai, kuomba, kukopa, kuazima, kuiga, yani Uislamu umekamilika leo. Waraditu lakum lislama dina, kwa hiyo mimi nimeridhika na nyinyi endapo Uislamu utakuwa ndo mwenendo wenu wa maisha. Anayetaka radhi ya Mungu aishi Muislamu mpaka mauti yanamfika, yamfike akiwa Muislamu, huyo ndo anakufa na radhi ya Allah. Akifa kwenye maeneo mengine nje ya Uislamu kajiharibia mwenyewe. Radhi ya Allah kwa mja wake abakie kwenye Uislamu wake mpaka dakika ya mwisho. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nje ya Uislamu, msije mkafikwa na mauti nje ya mila ya Uislamu. Hapo ndo mtakuwa mna radhi ya Mola wenu. Lakini unakufa na murji, huna radhi, maana hiyo sio mila ya Uislamu. Unakufa kwenye viaga vya zinaa na janaba ya zinaa, we huko katika mila ya Uislamu, ulishaukana Uislamu. Faasha baadahuma an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar anasema baada ya kushuka aya hizi, hii Suratul Fathi na ile aya iliyoko katika Suratul Maida, Mtume baada ya aya hizi aliishi 80 yauman, siku 80, hata miezi mitatu haijatimia. Miezi mitatu si siku 90. Aliishi siku 80 baada ya aya hizi kusomwa. Waruya, na inapokewa au imesimuliwa hadithi, rawa al-Imamu al-Bukhari, amesimulia hadithi Imamu Bukhari an Ibn Abbas qala, hadithi aliyosimulia Bukhari imetokana na sahaba Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas amesema kana Umaru, alikuwa Umar ibn al-Khattabi khalifa wa pili wa Uislamu. Kana Umaru yadkhuluni, kana Umaru yudkhiluni maa ashyakha Badri. Umar wakati wa utawala wake, wakati wa ukhalifa wake, yani Umar wakati huo ndo kiongozi wa Waislamu. Abdullah ibn Abbas alikuwa ni mdogo, maana yake yeye Mtume kafa, Ibn Abbas bado ni mdogo kwa umri, mdogo kwa maana ya mdogo, lakini ndo age za baligh sana. Maana naona baada wakati wa hijra hawa walikuwa watoto wachanga au wadogo sana, lakini baada ya muda huo tena Mtume kufa walikuwa washachuchuka kidogo, wana maarifa, wamejifunza mengi. Kwa hiyo Ibn Abbas anasimulia wakati wa uongozi wa Umar alikuwa ananiingiza mimi kwenye vikao. Kana yudkhiluni, ananiingiza mimi Umari maa ashyakhi Badrin, kwenye vikao vya wale watu wakubwa wakubwa, wale walioshiriki vita vya kwanza vya Uislamu, vita vya Badri. Walikuwa wana hadhi zao, wana shura zao. Vikao hivyo vikifanyika vya watu muhimu, Umar alikuwa ananiingiza na mimi vikaoni. Fakaanna ba'dhum wajada fi nafsihi, Kama kwamba kuna yoyote kati ya wale wazee alikuwa anaona shida katika nafsi yake, hapendi mimi kuingizwa kwenye kikao cha watu wazima. Kuna watu walikuwa hawapendi, wanapata kitu kibaya ndani ya nafsi zao dhidi yangu. Faqala, mmoja katika hao wazee wa Badri akasema, lam nadkhul hadha maana, huyu kijana asiingie kwenye kikao chetu, situingizie watoto humu, huyu kijana asiingie na sisi. Walana abnau mithluhu, na sisi kama watoto tunao kama yeye, hatujaingiza watoto wetu humu sisi. Omar, vipi unatuingizia watoto? Lakini huyu jamaa huyu Ibn Abbas alikuwa kichwa, sio mtoto, kwa sababu mtoto tu umri wake, alichokuwa nacho kwenye ufahamu ndo Omar alichompandishia thamani. Mtoto ndiyo, lakini alikuwa anayajua mambo watu wazima hawayajui. Alikuwa na maarifa makubwa ya ilmu, kaombewa dua huyu na kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake huyu anaitwa Abdullah ibn Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib, na Mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Abbasi Mtume ni ami yake, kwa hiyo huyu ni mtoto wa ami yake. Alikuwa ana kipaji cha ziada na Mtume kamwombea dua, na dua ya Mtume haianguki patupu. Alikuwa ni mwenye upeo mkubwa wa kusoma na maarifa mengi na fani mbalimbali za ilmu wakati wa umri wake mdogo. Kwa hiyo Omar alikuwa anamthamini kwa elimu yake, hakuangalia umri wake. Alikuwa anajielewa pamoja na utoto wake, ni mtoto anayejielewa. Sasa Omar alikuwa ananufaika naye sana huyu kijana. Na kama viongozi, uongozi, viongozi hulelewa, si mnajua? Kuna vitu vingine huwa sipendi niviseme. Umoja wa vijana sijui wa CCM, UVCCM nini, wanaandaliwa viongozi watakuja kuongoza baadaye, si unaona vitu kama hivyo? Kwa hiyo ana uwezo Omar wa kutrace vipaji na alikuwa anavitumia, anaviandaa. Watu wakahoji maamuzi yake ya kuingiza huyu kijana, wanasema kama watoto, mbona sisi tunao hatujaingiza watoto? Watoto wenu na huyu wanafanana? Hawafanani. Umefahamiana eh? Faqala, kwa hiyo Omar alipopata kwiri, alipopata hoja kwa watu, akasema innahu man alimtum, innahu man alimtum, nyinyi mnajua huyu nani? Omar anamtetea Ibn Abbas, nyinyi mnajua huyu nani? Kwani mnamtazama kwa umri wake tu, mnamjua huyu nani? Fadaani dhata yaumin, Ibn Abbas anasema siku moja Omar akaniita, kamwita huyu mtoto Ibn Abbas. Fadaani dhata yaumin, Omar akaniita siku moja. Faadkhalani maahum, akaniingiza pamoja na wale wazee kwenye kikao chao hicho cha shura, wanapanga mambo sensitive. Siku moja Omar akaniita akaniingiza na hao wazee. Qala, akasema Omar, fama raaita annahu daani illa liyurihim, fama raaitu annahu daani illa liyuriyahum. Ibn Abbas anasema kwa rai yangu mimi nimeona leo kaniita huyu kwa lengo maalum, anataka awafahamishe hawa wazee mie nani, anataka awafahamishe kwa nini ananiweka mbele mbele, kwa nini ananiingiza ingiza humu. Nimeona kama hicho kitu ndo alichotaka kukifanya Omar, ambaye ndo kiongozi wa dola ya Waislamu wakati huo. Faqala Umaru, alipomuingiza kwenye hicho kikao, Omar akasema kuwaambia watu wa kikao, wajumbe wa kikao. Omar kasema kuwaambia wajumbe wa kikao, na Ibn Abbas yumo. Kawauliza wale wajumbe wa kikao, ma taquluna fi qauli llahi taala, ndugu wajumbe, munasemaje kuhusu kauli ya Allah? Na kauli ya Allah inakuwa ni aya ya Qur'ani. Omar anataka aisome aya mbele ya hao wazee, wamwambie aya hiyo wanaifahamu vipi.
Maana yake nini? Imeshuka kwa Kiarabu na wao ni Waarabu, wanafahamu vizuri lugha yao, lakini kuna vitu vingine hata kwa hao Waarabu walibaki wanauliza maswali, hapa pamekusudiwa nini ewe mtume wa Mungu? Au wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, aliye na maarifa zaidi anaulizwa na wenzake ambao wamekosa maarifa. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo Umar akawauliza wajumbe wa kikao, munasemaje kuhusu kauli ya Allah inayosema idha jaa nasrullahi wal fathu? Hii ni aya fupi tu, ina maneno mangapi haya? Matano tu. Idha jaa nasrullahi wal fathu, mnasemaje kuhusu hii aya, maana yake nini? Faqala ba'dhum, baadhi ya wajumbe wakasema, amarana bi an nahmida Allaha wa nastaghfirahu idha nasarna idha nusirna wa futiha alaina. Allah ametuamrisha kwenye hiyo sura tumhimidie sana, tumsabihi sana na tumwombe msamaha tutakapopewa nusra. Rai ya baadhi yao wakasema hiyo sura imetuamrisha tumsabihi sana Allah, tumuhimidie, tumuombe msamaha atakapotupa nusra. Ndio maneno yaliyomo kwenye sura, si mnaona? Mmoja akasema hivyo. Wasakata ba'dhuhum, wengine wakanyamaza kimya, hawakujibu chochote. Wengine wasakata ba'dhuhum, wakanyamaza kimya, hawakujibu chochote. Falam yakul shay'a, hawakusema chochote. Bila shaka hawa huwa wanasubiri wao waambiwe, wewe unaona ina maana gani? Mefahamiana? Waliokuwa wana idea wamesema wanachokifahamu, wengine wakanyamaza. Faqala li, Omar akaniambia mimi, yani akaambiwa huyu mdogo sasa, dogo wewe unasemaje? Si mnavyosema sasa kwa lugha zenu naongea. Faqala li, Omar akaniambia mimi, unasemaje kuhusu hii aya idha jaa nasrullahi wal fathu, kauli ya Allah mpaka mwisho. Akadha taqulu ya ibna Abbasi, na we Ibnu Abbasi unasema kama walivyosema hawa, unaielewa elewa vipi? Qultu, mimi nilipoulizwa nikasema hivi, la, hapana, mimi sijaielewa kama walivyoielewa hao waliosema kwamba tumeamrishwa tusabihi, tuhimidie, tulete istighfari. Mimi sijaielewa hivyo. Mtoto huyu sasa, watu wazima washasema, yeye anasema hapana, mimi nimeelewa tofauti. Kaambia msidharau watu, tamkuta njiani mtu wa ovyo ovyo, huyo bwana ana vitu vyake kapewa na Allah, usimdharau mtu yoyote. Mefahamiana? Mtoto anasema hapana, mimi sijaielewa kama walivyoielewa wao. Qala Omar akasema, fama taqulu, wewe sasa unasemaje kuhusu hizi aya? Qultu, mimi nikasema, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mlivyoielewa mimi hii sura imekuja kututabiria ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaletwa kwa lengo maalum, kwa muda maalum, muda ulikuwa unaelekea kwisha, anapewa notice, na sisi ndo tunapewa taarifa kwamba kazi aliyopewa huyu mtu keshakamilisha vision yake, kaendea vizuri mission yake, katengeneza responsibilities, halafu jukumu alilopangiwa limeshakamilika. Ndo nilivyoelewa mimi. Huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alamahu iyahu. Ibnu Abbas ndo alivyosema, ni muda wa Mtume sallallahu alayhi wasallama umeisha wa kazi yake, Mola wake ndo alikuwa anampa elimu, anamfahamisha, anamtambulisha kwamba kazi uliyopangiwa, majukumu yako yanaenda kukamilika. Kwa hiyo sasa kumalizia, basi unatakiwa uwe hivi, umalizie hivi. Faqala Omar akasema, faqala akasema huyo Allah kumwambia mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fathu, Itakapofika nusra ya Allah, ikija nusra ya Allah ambao ni ushindi utapewa wewe, maadui walokunyanyasa sana utawashinda mwisho wake. Walfathu, na kufunguliwa wewe mji wa Maka uwe chini ya uongozi wako. Fadhalika alamatu ajalika, ukiona jambo hili limefika ni alama ya kwamba muda wako wa kazi umeisha, ulilotumiwa tayari limekamilika. Ibnu Abbasi anamfahamisha Umar ibn al-Khattab. Sasa ikiwa muda wako umeisha, basi malizia hivi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Lete sana tasbihi, tahmidi, istighfari, kuwa ni mtu wa dhikri sana, ili utakapomaliza muda na kuondoka unaondoka vizuri. Innahu kana tawwaba, Mola wako ni mwenye kukubali toba za waja wake. Faqala Umaru, Ibnu Abbas alipotoa ufafanuzi huo, Umar akasema, wallahi ma a'lamu minha illa ma taqulu, wallahi na mie mwenyewe niliyowauliza hawa sijafahamu zaidi ya ulichosema wewe Ibnu Abbas, na mie hii sura nimeifahamu hivyo. Kuna visa vingine vimesimliwa, Mtume alipowasomea masahaba hii sura, Umar alilia sana, wengine wakashangaa, huyo Umar vipi? Hapa kinachomliza nini sasa? Sasa unalia nini? Hapana cha kuliza hapa. Tushasomewa habari za moto na adhabu zake na mambo mengine, hujalia. Unakuja kulia kwa hii sura. Walipokuja kukaa naye faragha, wakamuuliza, wakamhoji na akawapa jawabu, na wao wakalia. Aliwaambia, naona kama muda wa maisha ya mtume umeisha, tutamkosa. Sisi tunajivuna tuna kiongozi imara, tukikwama tukikwaruzana tunarudi kwake tunapata ufumbuzi. Akiondoka huyu maisha yataendaje jamaa? Ndo kilichomliza kwamba tunaondokewa. Wallahu aalamu. Kwa leo tuishie hapo. Na maswali nimepewa, lakini kwanza nimechelewa kuja, alafu naona huu mtindo huu wa maswali tuutafutie namna. Maswali yanakuja nje ya mada, yanatoka kwa akina mama huku, ni muhimu, lakini na haya leo nimepata mawili na yaakhirisha mpaka kesho inshallah. Nitakuja kuyajibu haya na lile la juzi la wiki iliyopita, nalo moja nimelihifadhi. Mtaniwia radhi kwa leo akina mama, maswali yenu nitakuja kuyajibu kesho insha Allah. Tuombe uhai uwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.